Sehemu yetu ya pili ya neno letu linalosema uchungu wa mauti. Na leo kuna vipengele nitavigusa. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi na maombezi. Amen. Mtumishi wa Mungu, nisomee Matendo ya Mitume 2:24. Karibu, karibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 24. Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Okay. Nilizungumza maneno haya, yamkini naweza asiwe direct correct, lakini maneno haya niliyazungumza. Nilisema anapozungumza kwa habari ya uchungu wa mauti ni kuondolewa kwa tumaini lenye kuishi, tumaini lenye kufufua. And this is spiritual. The last weapon. Hii ni silaha ya mwisho au inayokaribia na mwisho, ambayo most of the time devil ana intend to apply to distract people. Shetani anakusudia through this principle ambayo tunaiita ni silaha inayokaribia na mwisho au inaweza ikawa ya mwisho. Let me say this according to my understanding ambayo Mungu amenipa, ni the last weapon. Ni the last weapon. Mwambie jirani yako ni silaha ya mwisho. Uchungu wenye mauti ni silaha ya mwisho. Hii ni silaha ambayo inashughulika na kuondoa tumaini la kitu kufufuliwa kwenye maisha ya mtu. Hii ni silaha ambayo inageuza uhalisia palipo na mia kuonekanika pana sifuri, na kinachogeuzwa ni moyo, kwamba ulimtumaini Mungu 2022, ulimtumaini Mungu utajenga, alafu mwaka unakimbia hata kiwanja cha 20 kwa 10 hamna. Hii silaha hutengeneza mauti, lakini kabla mauti ijaja hutangulizwa uchungu. Sasa Biblia inasema uchungu wenye mauti. Kwa hiyo huu ni uchungu unaondoa tumaini ya kwamba tayari siku zinakimbia, hata kiwanja cha 20 kwa 10 sina. Sasa hiyo hali inaondoa uhalisia wa neno uliokuwa nalo na picha ya kwamba nitajenga. Uhalisia ukiondoka, kinachokuja kwenye moyo wako ni uchungu. Lakini hii taarifa ya uchungu inakuja kuondoa lile tumaini. Sikiliza people, sikiliza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi kwenye maisha, unahitaji kuwa na picha unakoenda, lakini unahitaji kuwa na neno juu ya picha ulionayo kwenye maisha. Kuna tofauti ya aliye na picha ya kuajiriwa na hana neno la ajira kutoka kwa Mungu. Mwenye picha ni rahisi kugeuzwa, lakini aliye na furushi la neno au maneno na aliye na picha, ili umpige ni lazima upige neno, na neno ni Mungu mwenyewe, kwa hauwezi ukampiga Mungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Uchungu wenye mauti ni kuondoa matumaini ya vitu ambavyo ulikuwa una mtazamo navyo, ulikuwa unavielekea, vilikuwa vina dira sahihi kwenye maisha, alafu inafika mahali unaona kabisa work done is equal to zero, kila kitu sifuri, kila kitu sifuri. Na huu ni wakati ambao mbinguni wanakunywa Coca-Cola na kitimoto, wanasema yes, hawa watu, huyu mtu amefika mahali anaona kila kitu sifuri.
Na hapa ni mahali ambako moyo unajazwa uchungu, na uchungu ni kiashiria cha neno linaloitwa mauti. Lakini kama uchungu hutengeneza mauti, maana yake tumaini kwenye moyo wa mtu likiondolewa, matarajio, tumaini ni matarajio yenye ujasiri. Mwambie jirani yako, tumaini ni matarajio yenye ujasiri. Kwamba tumaini ni matarajio yenye ujasiri. Na hatua za maisha ya mtu lazima zibebwe na matarajio yenye ujasiri. Hatua za maisha ya mtu lazima zibebwe na matarajio yenye ujasiri ndani yake. Mwenye matarajio yenye ujasiri, hata akiona hapa ni sifuri, bado neno lililojaa kwenye moyo wake linamwambia hiyo sio sifuri. It's the matter of the season, it's the matter of the process. Ni issue ya majira, ni issue ya mchakato. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo, lakini heri mvumilivu. Kinachompa mtu kuvumilia ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio vijana wenzangu? Sasa unaweza ukawa na picha, lakini sio jambo la kulala usiku mmoja ukaamka asubuhi jambo likazaliwa. Si jambo, si kila mahali Mungu atakupa ganda la ndizi utelezee. Ufike unapotakiwa kufika. Kuna saa Mungu anataka kupe skills and knowledge and understand. Hili anapokufikisha huko juu, usisahau ya kwamba ni yeye. Ndio maana yoyote wa maana duniani ni lazima apitie mtihani wa kitu ambacho kitashindana na tumaini alionalo. Ndio maana kwenye maisha unapigika, unafika mahali uliweka tumaini kwa fulani, uliweka tumaini kwa mtu, alafu inafika mahali wote ulikoweka tumaini they don't help you, hawakusaidii kwa chochote, kwa chochote, kwa chochote. Ni ishara ya kwamba maandiko yanasemaje? Heri mtu yule aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Kwa sababu people are people, people that can change, people that can change any moment, people that can change any minute, people that can change any second. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kamuulize Isaka, atakwambia baba yake alimchukua akijua tumaini langu ni kwa baba yangu, tunaenda kutoa sadaka, kumbe yeye mwenyewe ndio sadaka. Unafikiri wakati baba yake anamgeuza kumweka hivi, unafikiri uchungu wa kuingia kwa nani? Kwa nani? Kwa Isaka. Lazima ali experience pain kabla mtu hajafa, kabla mauti haijapiga chochote cha mtu kwenye maisha yake. Uchungu utangulia. Na uchungu hautangulii ili tu ukubusti, unatangulia ili kuondoa makao ya tumaini, kwa sababu tumaini linampa mtu ujasiri, na palipo na ujasiri pana kushinda. Narudia tena, palipo na ujasiri pana kuweza, palipo na ujasiri pana kushinda, palipo na ujasiri pana kutoboa, kwenda ukatoboa mahali ambako hata njia haipo, lakini una ujasiri ya kwamba tumaini langu ni kwa Mungu, unapita. Nisomee Waefeso 4:31.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Biblia inasemaje? Uchungu wote.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Biblia inasema uchungu wote. Kumbuka tunaitafuta mauti ambayo indicator ya kwanza iko hapa.
Hivi vitu vimepelekea kuwa vitu ambavyo vilipaswa kutokea na kuwa tangible, kushikika kwenye maisha ya watu. Na as long as wewe ni mwanadamu, hauwezi kukwepa uchungu. Nimesemaje wandugu? Yaani wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, hauwezi ukakosa nini? Uchungu. The issue is unashughulika nao vipi? Sasa uchungu ni maumivu. Uchungu ni maumivu ambayo yanakuwa yako ndani ya nafsi ya mhusika au yanakuwa yako ndani ya moyo wa mhusika. Ila I prefer kutumia neno nafsi kwa sababu tumezoea kusema ni majeraha ya nafsi. Uchungu ni maumivu, na uchungu ni maumivu ambayo yanazalisha vingine vya mbele hapo. Kuna ghadhabu, kuna hasira, kuna matukano, kelele, sio? Uchungu huzalisha ghadhabu, uchungu huzalisha hasira, uchungu huzalisha kelele, uchungu huzalisha matukano. Uchungu hauangalii huyu mtu ni mkimya au anaongea sana, kwa sababu ni maumivu ya nafsi, ya moyo. Na katika nafsi kuna hisia. Mwanadamu lazima awe na hisia. Katika nafsi kuna maamuzi. Uchungu unaweza ukamfunga mtu kwenye maamuzi, akashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu uchungu ni mbegu ambayo inakaa ndani ya moyo. Sasa ile mbegu inayokaa ndani ya moyo kwenye maumivu, inapofika mahali sasa hii mbegu inataka kutoka, ndipo mmejibizana kitu kidogo, kofi. Ndipo mmejibizana kitu kidogo, mtu anakupa neno paka unajiuliza huyu ni fulani ameongea hili neno. Lakini kumbuka, katika process ya hiyo mbegu yenye maumivu kukaa ndani, ambayo inakuwa inatafuta iweze kutoka, Mungu anachokiachilia kwenye nafsi ya mwanadamu ni muda wa neema, grace period, muda ambao mwanadamu atajua kabisa neno la Mungu linamwambiaje? Jua lisiondoke kabla uchungu haujatoka. Kwa hiyo ule uchungu hutengeneza mbegu. Hii mbegu ya uchungu inaweza ikakaa miaka mpaka baada ya miaka. Hii mbegu ya uchungu inaweza ikalisishwa kizazi mpaka baada ya kizazi, kwa sababu ni kitu ambalo lina mbegu ambayo na mbegu yoyote ina madai ya kuota. Hakuna mbegu ambayo haina madai ya kuota. Aidha inazaa au haizai, lakini lazima yote. Kwa hiyo hii mbegu ya uchungu hutengeneza maumivu ndani ya nafsi, na katika nafsi ndipo kuna hatua za mwanadamu, ndipo kuna utayari, ndipo kuna dhamira, ndipo kuna maamuzi. Sasa huu uchungu kishakaa ndani ya mtu, na hii mbegu ya uchungu inapokuwa inataka kutoka, ni lazima ipasuke. Sasa pale uchungu unapopasuka, ndipo mtu anaingia katika hali ya kuongea neno lolote, kunyosha mikono, kumpiga mwingine, kumjeruhi mwingine. Kumbuka kwamba huyu Mungu aliyetuumba atakaje confusion. Anachokitaka ndani ya moyo wa mwanadamu ni uhusiano wake na yeye. Sasa uchungu kazi yake ni kuondoa vile vielelezo vya kiibada ambavyo Mungu anavitaka katika moyo wa mwanadamu. Nimesema huu uchungu ni maumivu, sawa? Na tunaita majeraha ya nafsi kwa sababu dhamira ya mwanadamu ina tabia ya kubeba kumbukumbu ya matukio mbalimbali. Dhamira ya mtu ikifa katika uchungu, ndipo mtu waga anaua mtu mwingine. Kinachopelekea mtu kufanya maamuzi, kumbuka nafsi ina maamuzi, Hisia nitaelezea kwenye hasira, nafsi na maamuzi. Kwa hiyo kama nafsi na maamuzi, nafsi na dhamira. Sikiliza, if my dhamira is very clean to you, maana yake nachokitendi kwako, nachokusudia kwako ni kukutendea yaliyo mema. Dhamira yangu ikiwa haipo, imejaa uchungu, nitakachokuwa kinaniendesha katika kukuamulia mabaya, kukutendea mabaya, ni ule uchungu ambao umeenda umeingia kwenye dhamira. Angalia watu wengi wanaoishi kwa visasi. Na mimi sielewagi watu. Wewe unamfanyia kisasi mwanadamu mwenzako ambaye umeumbwa naye kwa udongo, ukapuliziwa pumzi, ambaye kuna siku tutakufa kwenye haya maisha. Kwa nini usiishi katika maisha ya heri? As long as unaishi duniani, hautakosa watu wenye vurugu, wenye kukupa uchungu. Uchungu hauwezi ukaukwepa. Labda ukitaka ufe mtu wa kawaida tu, lakini ukitaka uache life sentence, uache sentence ya maisha yako duniani, hauwezi ukakwepa uchungu. Ndio maana Mungu anasema jua lisiondoke kabla uchungu hauja. Maana yake Mungu mwenyewe analidhia mwanadamu aliyemuumba hawezi kukwepa kuwa na uchungu, lakini anatoa condition ya kwamba jua lisiondoke kabla uchungu. Unapoweka uchungu, tafuta kujua Mungu amekuita duniani kwa ajili ya nini. Mungu amekuita kwa ajili ya biashara. Uache kushughulika na biashara, ubebe watu. Nishakutana na mtu nikamwombea, haya haya, amekonda. Amekonda. Yaani kama akiogea mbuni iliyoisha inaweza kujificha huko. Nini kilichojaa ndani yake? Uchungu. Nini kimekaa ndani yake? Uchungu. Sasa akiguswa tu kidogo, yaani hapo tu kwenye foleni kaanzisha vurugu. Yaani kwenye foleni kuja kuona mtumishi hapo hapo uosaje bizana na mwingine, mimi nimewahi mimi. Nini? Ile mbegu imejaa ndani. Ile mbegu imejaa ndani. Imejaa ndani, imejaa ndani. Imejaa ndani. Kwa kama ile mbegu imejaa ndani, inatafuta kutoka, kupasuka. Kupasuka pale sasa ndipo tunahamia kwenye matendo ya nje. Maana matendo ya ndani ya ile mbegu ni inakukandamiza. Matendo ya nje is for other people to see what is inside you. Kwa sababu huu uchungu, hii mbegu ikishajaa ndani, ndiko hupelekea mtu kujiapiza, kukili juu ya kesho ya kwamba huyu sitasalimiana naye tena. Wengine hapa mnateswa na uchungu wa watu waliokufa. Wamefunga maisha yenu. Walisemaje? Huyu hata nikifa, yeye na kizazi chake wasisogelee kaburi langu. Wewe ushakufa. Utasema ameshakufa, lakini sikiliza, maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na neno. Neno lishatamkwa ya kwamba huyu asisogelee. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana sadaka kubwa aliyoitoa Yesu msalabani ilikuwa ni pamoja na kukataa uchungu wake, pamoja na kusamehe. Wamekurusha hela zako kwenye vikoba, unachukia kikundi kizima cha vikoba. Kuna maisha baada ya vikoba. Unakuta mama nyumbani amemchukia mtoto wake. Wewe, and that is the spirit. Baba anasema watoto wa mama watamezana na mama yao. Kwa baba na yeye anaficha paka hela yake kwamba ile hela ni ya kwake. Na kuhakikishia wewe mzee, utaishia kwenye level hiyo hiyo ya hiyo hela. Count on my word. Utaishia kwenye level hiyo hiyo. Kwa nini? Unatenda katika ubaya uliosababishwa na uchungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako katika jina la Bwana, ukatae uchungu. Ukatae uchungu. Ukatae uchungu. Mgeukie tena, kataa uchungu. Kataa uchungu.
Ukitaka kujua bado una uchungu ni aliyekufyatua. Ukipishana naye tu moyo huu, yaani mmepishana hamjasalimiana, moyo pyu. Sasa jamani, ni mbingu ipi tutaenda? Ili tufike mbinguni we have to cross kwenye mbingu. Hapa tunachujiwa, hapa ni kipimo. Je, fikaje mbinguni kama bado umemshikilia shangazi yako ambaye kila ukienda kuombewa mahali unaambiwa ni yeye kakuroga? Sasa wewe haupambani vita ya kimwili, unapambana vita ya kiroho. Ukicount shangazi as a problem na sio vita ya kiroho, utamweka shangazi kila siku kwenye macho yako. Yeye mwenzako anakula kisamvu kijijini na mgalo ya mihogo, ananenepa. Wewe unakondeana. Unasema, Bwana, mimi ni mwanadamu, uliniumba kwa mfano wako. Siku hii ya maombezi leo ya roho ya mauti, uchungu wowote niliyopandikiziwa au ulioletwa na mazingira ya maisha yangu, usipate sababu ya kukaa ndani yangu. Mpe Yesu makofi. Alafu mgeukie jirani yako, mwambie hujabeba uchungu kwenye mwili wako. Nimekwambia uchungu na two sides. Unamla mtu ndani na nje. Nje wengine wanakonda. Uchungu unaweza ukampa mtu kisilani. Uchungu na tabia ya kubebesha wengine ubaya. Ndio maana usihesabu ubaya na ukahukumu katika hii dunia. Kwa sababu ili wengine wainuke na wawe wana utu kwenye maisha yao. Nimesemaje? Wawe na utu, dignity. Ni lazima wapitie kwenye uchungu. Huu uchungu utawatengenezea utu ndani. Cha pili amesema kitu gani?
Uchungu wote na ghadhabu.
Ghadhabu. Unajua hapa kwenye uchungu nilikutana na mama mmoja hampendi kabisa mtoto wake. Yaani anampiga kama vile anapiga kitu gani? Lakini nini? Mtoto ana jina. Jina la nani? Jina la mtu ambaye amemjeruhi kwenye maisha yake. Kwa hiyo yani ile memory, kumbukumbu inapokuja, anatoa wapi uchungu wake? Ni kumpiga mtoto wake. Mwingine akaajili msaidizi wa ndani ambaye ana jina la shangazi yake na ametoka kwenye maombi, sio alindaga wapi huko, akaambiwa fulani tu. Mnaombea watu, muangalie na mtu wa kumwambia details. Yeye alipotoka nalo karudi nyumbani, dada wa kazi akakuta amevunja kikombe, alimpa mkongoto. Hey. Baadaye anajuta, amejuta na hawezi kuomba samani. Anakuja kwangu, mchungaji, nafanyaje? Nikamwambia you have to reconcile with God first and then reconcile na huyo binti, maana naye ni ana utu, naye ni mwanadamu. Unajua siku zote ukikanyaga mwingine, hebu beba maumivu yale kabla hujamkanyaga. Kabla hujaharibu mwingine, tafakari walioko nyuma yake ni wangapi ambao wanaishi wanamshukuru Mungu kwayo kwa ajili yake. Kitu cha pili ni ghadhabu. Sema ghadhabu. Ghadhabu. Sema ghadhabu. Ghadhabu. Ghadhabu ni ile hali inayochemka ndani ya mtu. Uchungu upelekea nini? Kwa hiyo uchungu kama uchungu unapelekea ghadhabu. Ghadhabu ni hali ya kuchemka ndani ya moyo wa mtu, yani nafsi ya mtu inachemka. Yani nafsi ya mtu inachemka.
Angalia, moyo unapochemka, neno halibebi zuio lolote, neno halibebi zuio, neno linabeba utayari. Kwa neno likibeba utayari, chochote unachokiona kwa mtu unakihesabia mabaya, si kwa sababu huyo mtu ni mbaya, bali ni kwa sababu umeghadhabika. Wewe ni kiongozi ofisini, moyo umejaa uchungu, unaghadhabika, unaanza kuwalopokea hao wa chini, unaanza kuwakandamiza hao wa chini, unaanza kutowatendea haki. Kwa nini? Ndani kuna shina la uchungu. Uchungu ukadeliver kitu kinachoitwa ghadhabu. Mungu anasemaje? Tunapokuwa tunamwomba rehema, tunamwambiaga katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Maana yake ni nini? Katikati ya sisi Mungu kupoteza haki yetu mbele ya uso wako, kwa sababu Mungu umetukasirikia kwa vilivyotendeka, kumbuka rehema. Maana yake neno la kumwambia Mungu rehemu ni neno la kurudisha haki. Biblia haiongopi inaposema tutafute kuwa na amani na watu wote, ndipo hayo mema
Yatakapotujia
yatakapotujia. Hakuna mema kama tuna uchungu ndani ulioweka ghadhabu. Yaani ghadhabu, ndio maana unaona kuna mtu mkimya, bora hata sisi mkimya, moyo wake una uwezo mkubwa wa kugandisha barafu. Siku akishindwa kugandisha sasa, barafu likayeyuka sasa, ndipo mtashangaa huyu kumbe yuko hivi, huyu kumbe yuko hivi, huyu. Kwa hiyo kabla hujasifia mtu kwanza, huyu mkimya, wacha kwanza uchungu uingie kwake. Kumbe huyu yuko hivi, kumbe huyu yuko hivi. Angalia, na mshtaki wetu shetani, mshtaki wetu yuko very active. Saa tu anaona moyo wako umejaa uchungu, moyo wako na ghadhabu, ndiko anapeleka ripoti. Mungu, huyu ana uchungu, ukimbariki na kazi ya milioni 10, si ndio atawakanyaga watu wote vichwa? Mungu, huyu ukimbariki na hiko anachokililia, si ndio Mungu huu mwaka kabla hujaisha waliomshughulikia atawaambia haya haya sasa, si ndio atawavalia kanga, wape wape vidonge vyao. Me, I speak about life, I speak about the truth. In order you kufurahia mema ya Mungu ni lazima hapo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yaani Mungu ni wa ajabu, I'm telling you. Asingetuambia usilale na uchungu, jua lisiondoke. Anajua katika uchungu hakuna mwanadamu aliyemuumba yeye ambaye anakosa kuwa na uchungu, ambaye anakosa kuwa na ghadhabu. Wote sisi hapa kuna saa uchungu unatujia, kuna saa ghadhabu, na ubaya wa ghadhabu ututengenezea majuto. Unajilaumu kwa kitu ambacho haukupaswa kujilaumu. You have to know and understand this. Maisha yako, hatua zako zina Mungu aliye hai. Kwa hiyo akikupitisha kwenye uchungu, jua amekuamini. Jua amekuamini. The issue ni wewe kutokuishi na huo uchungu. Baada ya ghadhabu inakuja nini?
na hasira.
Na hasira. Sasa hasira ni nini? Kumbuka huko kwenye nafsi tumeona uchungu hushughulika na dhamira ya mtu, si ndio? Lakini ghadhabu hushughulika pia na maamuzi ya mtu. Ghadhabu husika na maamuzi ya mtu. Ndio maana wale ndugu zake na Yefta walimfukuza Yefta kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao na ghadhabu waliokuwa nayo. Ghadhabu na hasira havifanani. Hasira inahusisha hisia za mtu. Ndio maana wengine wakikasirika Hisia zinawatengenezea hali ya machozi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira ni umtengenezea hali ya mtu kuwa kama kuna kitu kinamuwasha kwenye koo. Yaani mtu akiwa na hasira ni kama kitu kinamuwasha hapa kwenye koo hapa. Kwa leo kuna watu watatapika hasira zao hapa. Na hasira ni kitu ambacho kinarisishwa kizazi mpaka baada ya kizazi. Hasira ulisishwa. Hasira ulisishwa. Hasira ni hali ya hisia. Hisia zikivurugwa, alafu mtu tumaini linaondolewa pa. Huyo mtu anakasirika. Kwa hiyo kama amekasirika, anaweza akachukua hata simu yake, aangalie hiyo simu ameipataje, akairusha, wa, akaivunja. Hasira ikuwepo kwa mtu, aangalie huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni fulani. Anaweza akatenda jambo lolote kwa sababu hasira ina nguvu ya kuendesha mazingira. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Tafuteni kuwa na amani na watu wote, ndipo mema yatakapo. Sasa uchungu wenye mauti. Sawa jamani, eh? Uchungu unazalisha nini? Lakini katika process ya kuelekea kwenye mauti kuna nini hapa? Kuna ghadhabu, kuna hasira, lakini kuna matukano, lakini kuna kelele. Kuna matukano na kuna kelele. Mungu hajakupa kinywa hicho huzungumze neno lisilo haki kwa mwingine. By the way, wewe hauna mamlaka ya kuhukumu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni makuhani walipewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sasa kama Mungu amekupa kinywa, anakitegemea kinywa hicho hicho kiende mbele ya uso wake kuzungumza na yeye, alafu wewe kwa sababu ya uchungu unaweka lugha za matukano. Yaani ikafika mahali wewe ofisini kwako ukiwa haupo, people wana celebrate. Njoo nikuongoze maombi ya rehema. Kwa sababu you have to believe and you have to know this. Hauta grow katika mema ya Mungu. Hatuishi kwa kushindana katika dunia. Tunaishi tukipambana na adui kila siku na kufuata mapenzi ya Mungu. Lakini sisi tunamtafuta Mungu, tunafungwa na kitu kimoja kikubwa, uhusiano na Mungu. Katika uhusiano na Mungu, ghadhabu haitakiwi kuwepo. Katika uhusiano na Mungu, kelele hazitakiwi kuwepo. Katika hivi, kuna mtu mmoja alinichekesha akaniambia, mimi jamaa wanavyonisumbua duniani, yaani ningekuwa na mamlaka mimi anayenisumbua namwambia tu touch, pa, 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 alafu namwacha mapepo yamwangushe chini hapo. Nikamwambia, listen, God operate in that way. Kuna vitu Mungu hawezi kutuamini navyo. It's until we forgive. It's until mioyo yetu iko clean. Yaani kuna vitu Mungu hawezi, kwa sababu Mungu hatubariki tulingishie wengine. Mungu anatubariki kwa ajili ya kulitimiza neno lake aliyokuahidi kwenye maisha yako. Yaani wewe ukilingishia wengine kwenye baraka, tunakuita wewe ni mshamba wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba. Mnaomba nini? Vibaya. Ukitaka ubarikiwe ili ulingishie wenzako, utakawia. Mwambie Mungu, nibariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu nikumbuke kwa ajili ya ukuu wako. Mungu nitegemeze kwa ajili ya heri yako. Usiniache Mungu wangu. Sio acha nibarikiwe sasa. Krismasi hii naenda huku nimekalia kwenye nguvu ya Mjapani. Mungu anasema okay, huyu sasa gari hata simbariki nalo, nitambariki miaka ijayo mpaka ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye maombi, tuitafute mauti katika vipengele ambavyo nimevizungumza. Tunaelewana mpaka hapo? Simama hapo ulipo.
Unajua Daudi alisema, nalifurahia nilipoambiwa niende wapi? Mimi ninyime vyote, lakini sio kwenda nyumbani kwa Mungu wangu. Kwa sababu katika yeye chochote kinaweza kutokea. Meza inaweza ikapinduliwa muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine tumelisishwa uchungu, wengine tumelisishwa visivyofaa, na mauti ikawepo, na tunaelekea mwisho wa mwaka. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Baba, asante umetukirimia. Baba, asante umetukumbuka. Baba, asante umetutazama kwa upya. Baba, asante umeturehemu. Baba, asante kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Asante Baba kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Asante Baba kwa ajili ya wema wako uliothabiti. Asante Baba kwa ajili ya ukuu wako ulio bora kwenye maisha yetu. Baba, tunahitaji tutakase mioyo yetu. Tunahitaji nafsi zetu zitoke huko, ili mauti tunapoiondoa iweze kuondoka pasipokuwa na haki ya kubaki kwenye miili yetu. Nasimama mahali palipobomoka katika mamlaka ya kikuhani ulionipa, katika mamlaka ya kuchunga na kuongoza ulionipa, katika jina la Kristo Yesu. Yeye aliyepitia uchungu wenye mauti, lakini akabatilisha historia kwa kwenda kuzimu na kila kitu kubadilika. Baba, leo hatuiombei mauti ya juu kwa juu, tunaiombea mauti iliyokaa kwenye mizizi, tunaiombea mauti iliyokaa na kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu, katika jina la Yesu. Sema asante Mungu wa haki. Nimenyosha mkono wangu wa kulia juu, na kwa kuwa mkono wa kulia unawakilisha wingi wa siku, kwa kuwa mkono wa kulia unawakilisha wingi wa siku, lihimidiwe jina lako siku hii ya leo, litukuzwe jina lako siku hii ya leo. Kabla yangu mimi kuwepo katika familia niliyotoka, katika nyumba niliyotoka, kabla yangu mimi kuwepo, walikuwepo wengine, na ardhi iliwashuhudia, na ardhi iliandika, na mbingu ilishuhudia wote waliokuwepo, na aina ya maisha walioishi, na matukio waliokutana nayo, na matendo waliotendewa. Na mimi nimekuja kuishi kwenye hiyo dunia, na mimi nimekuja kuishi kwenye hiyo familia, na mimi nimekuja kuishi kwenye huo ukoo. Leo e Bwana, ninasema kabla yangu kuwepo, wapo waliokuwepo, wapo walioenenda, wapo waliotendewa mabaya, wako walioachiliwa mabaya, wako walioachiliwa maovu, na moyo na nafsi za watu wa nyumbani kwetu zikafungwa katika kifungo kinachoitwa uchungu, sawa sawa na Waefeso 4:31, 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 ya kwamba uchungu uanza, uchungu uanza, uchungu uanza. Leo hii Baba, mbele ya kiti chako ninajua siwezi sogea, lakini nakuomba nisogee, ninakuomba nifike. Najua siwezi kukaribia kwa sababu ya utukufu wako, lakini nakusihi leo Bwana, moyo wangu yamkini nauona uko sawa, yamkini nauona uko sawa, yamkini nauona uko sawa, yamkini nauona uko sawa, lakini kumbe umejazwa na uchungu, kumbe umejaa uchungu, kumbe umejaa uchungu. Bwana Mungu, laiti ungehesabu uovu wetu leo, nani angalisimama? Nani angelisimama? E Mungu uliye hai, moyo wangu umejaa uchungu, moyo wangu umejaa uchungu. Katika uchungu nimepata ghadhabu, katika ghadhabu nimepata hasira, nimepata matukano.
Nimepata kelele, lakini nakusihi leo kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, unitakase, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu kwa damu ya Yesu. Tuwasaidie. This is among the very very terrible problem. Naona kuna watu 12 hawa uchungu wamezaliwa nao, na unajaji hali ya maisha ulionayo. Kila ukiangalia hali ya maisha ulionayo, consideration yako ya kwanza ni kwenye tumbo la uzazi uliozaliwa. I'm waiting for those people. Angels, bring them. Malaika, niletee hao watu. Malaika, niletee hao watu. Malaika, niletee hao watu. Malaika, niletee hao watu. Katika hao watu 12, wengine naona wana utumishi mzuri sana wa Mungu, ni madhabahu za Mungu, lakini huo uchungu ndio ambao unaharibu. Na adui anajua uchungu ukiondoka, wewe ndio pekee utakayesimama katika madhabahu ya familia yenu, katika madhabahu ya ukoo wenu. Wanajua, wanajua. Na huo uchungu umelisishwa kwenye tumbo la mama yako. Huo uchungu umezaliwa nao. Huo uchungu umezaliwa nao. Pamoja umekutana na matukio mbalimbali kwenye maisha, lakini source ni huko ulikozaliwa. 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 Huko ulikozaliwa. Huko ulikozaliwa. Huko ulikozaliwa. Huko ulikozaliwa. Kwenye tumbo la mama, kwenye kiuno cha baba, kwenye kiuno cha baba, kwenye tumbo la mama, kwenye tumbo la mama, kwenye tumbo la mama, kwenye tumbo la mama, kwenye tumbo la mama. Ninaona watu tisa. Tisa. Mwaka mzima umestruggle kwenye uchumi wako. Throughout the year. Lakini ninaona mama yako akilia kwa uchungu. Ukamwambia mama, siku Mungu akinifanikisha, hawa baba yangu wataona, ndugu zangu wataona. Lakini kumbe ni ulizungumza katika uchungu uliozaliwa nao. Ulizungumza katika uchungu uliozaliwa nao. Ulizungumza katika uchungu ulio nao. Hawa wanne naona ni wanawake, mpaka leo hawajaolewa, mpaka leo hawajaolewa. Kilichozuia hapo ni uchungu, kilichozuia hapo ni uchungu, kilichozuia hapo ni uchungu, kilichozuia hapo ni uchungu. Nazungumza uchungu ambao it is not your fault. Karabasanda. Ribababababababasakaramandarabasinaya. Riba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 . Rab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 a. E Mungu uliye hai, hata waliokaa kwenye mioyo yao wanasema hawatoki, ili uchungu usiondoke ndani yao, ili watenganishwe na upande wa baba yao, ili watenganishwe na upande wa baba zao. E Mungu uliye hai, nimesimama leo hima mahali palipobomoka kwa ajili yao, kwa ajili yao. Ninasi mkono wa rehema upite juu yao, ninasi mkono wa rehema upite juu yao, upite juu yao, upite juu yao, upite juu yao. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Tupo kwenye huu uchungu, tunautafuta huu uchungu.
Sijui ni nini, lakini bado Mungu anarudisha hapa kwenye asili ya tumbo la uzazi. Kwenye asili ya tumbo la uzazi. Kuna watu wameshikwa hapo. Na huo uchungu kwako ni marudio ya maisha ambayo ameishi baba yako. Ni marudio ya maisha aliyoishi mama yako. Huo uchungu ni marudio ya hayo maisha. Huo uchungu uliojaa hapo ni marudio ya hayo maisha. Huo uchungu uliojaa hapo ni marudio ya hayo maisha. Huo uchungu uliojaa hapo ni marudio ya hayo maisha. Huo uchungu uliojaa hapo ni marudio ya hayo maisha. Huo uchungu, wale ambao wako kwenye marudio ya maisha, wako kwenye marudio ya maisha, wanaishi sawa sawa na mama yake, anaishi sawa sawa na baba yake, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu. Haya, uchungu njoo, uchungu njoo, uchungu, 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 uchungu. Hiyo roho iliyoko nyuma ya huo uchungu, roho iliyoko nyuma ya huo uchungu, wewe nyoka, wewe nyoka ulioko katika huo uchungu, wewe nyoka ulioko kwenye huo uchungu, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, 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 nyoka ulioko nyuma ya huo uchungu, ulioko nyuma ya huo uchungu, ulioko nyuma ya huo uchungu, joka, nyoka, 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 uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, uliyekaa kwenye tumbo la uzazi kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, ule uchungu wa kumezeshwa, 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 uchungu wa kumezeshwa. Toa uchungu, utoe, utoe. Be serious. Toa uchungu ndani. Toa huo uchungu ndani. Wengine wanasikia hali ya kutapika. I command right now. Uchungu, go, go, toka. Toka uchungu, toka uchungu, toka, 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 toka kwenye mavifua, toka kwenye vifua, toka kwenye vifua, toka kwenye vifua, toka kwenye kifua. Haya, uchungu, uchungu. Achia dhamira zao, achia dhamira zao, achia dhamira zao. Uchungu, achia dhamira, uchungu, achia dhamira, uchungu, achia dhamira, uchungu, achia dhamira, uchungu, achia dhamira. Huyu mtu anatakiwa amalize mwaka vizuri, anatakiwa amalize mwaka vizuri. Kuna mema ya Mungu kabla hajavuka mwaka. Uchungu ondoka, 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 uchungu kimbia, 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 toka, toka. Nyosha mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, roho ya kughadhabika iliyojaa kwenye moyo wangu imepotezea haki zangu nyingi. Roho ya ghadhabu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Roho ya ghadhabu, roho ya ghadhabu, toka ndani yangu. Ikatae roho ya ghadhabu hiyo, ikatae.
Yes, kataa hiyo ghadhabu, kataa hiyo ghadhabu. Hiyo ghadhabu ni roho, ni roho. Kataa, kataa, kataa hiyo ghadhabu. Kila ghadhabu iliyokaa kwenye moyo wako, kila ghadhabu iliyokaa kwenye moyo wako ikatae, ikatae. Unauweza kwenye kinywa chako, kataa, kataa hiyo ghadhabu, kataa hiyo ghadhabu, kataa hiyo ghadhabu, kataa hiyo ghadhabu. Kataa, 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 kataa. Unapokataa hiyo ghadhabu inakuachia. Unapokataa hiyo ghadhabu inakuachia. Kataa. It is a spirit. Hiyo ghadhabu ni roho. Hiyo ghadhabu ni roho.
Ikatae, ikatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ghadhabu inakuachia, hiyo ghadhabu iliyokaa kwenye kifua, hiyo ghadhabu iliyokaa kwenye hicho kifua inakuachia, inakuachia. Ikataa hiyo ghadhabu, ikataa hiyo ghadhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ghadhabu inaondoka kwenye hicho kifua, kwenye kifua, hicho kifua, hiyo ghadhabu inaondoka hapo, hiyo ghadhabu inaondoka, hiyo ghadhabu. Kataa, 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 kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu. Hiyo ghadhabu inaondoka. Naona hiyo ghadhabu inaondoka, imekaa kama simba kwenye kifua, kama simba kwenye kifua. Kataa hiyo ghadhabu, kataa. Yes, pray, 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 pray. Hiyo ghadhabu inaondoka, inaondoka. Hiyo roho ya simba, hiyo roho ya simba imekaa kama ghadhabu kwenye kifua, kwenye kifua. Kataa hiyo ghadhabu, kataa hiyo ghadhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ghadhabu kwenye kifua inaondoka. Hiyo ghadhabu ya kurithi, hiyo ghadhabu ya kurithi, umeirithi kwa mababu zako, umeirithi kwa baba yako, umeirithi kwa mama yako. Ghadhabu inaondoka, ghadhabu inaondoka. Ikatae, ikatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona hiyo ghadhabu inaondoka, naona hiyo ghadhabu inaondoka, naona hiyo ghadhabu kwenye hicho kifua inaondoka, inakuachia, inaondoka, inakuachia. We kataa, we kataa, we kataa. Kataa, kataa, kataa. Unaweza kwenye kinywa, unaweza kwenye kinywa chako. We ikatae, ikatae, ikatae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ghadhabu inaondoka, hiyo ghadhabu kwenye kifua inaondoka. Kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ghadhabu kwenye hivyo vifua inaondoka, kila ghadhabu kwa damu ya Yesu. Naona damu ya Yesu inapita kwenye kifua chako. Ita hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu kwenye hicho kifua. Kila ghadhabu, kila ghadhabu, zile ghadhabu za kurithi. Mnasema kwetu tuna hasira sana, tuna ghadhabu sana, mnasema ni ya kurithi. Ikatae, ikatae, ikatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ghadhabu ya kurithi, hiyo ghadhabu ya kurithi. Mnasema nyie mna hasira, mna hasira na ghadhabu, mna hasira na ghadhabu. Ikatae. Wewe ni kuhani wa kwenu, wewe ni kuhani wa kwenu. Kataa, kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu, kataa mtu wa Mungu. Lazima utoke, lazima utoke huko, lazima utoke huko. Hiyo ghadhabu inakuachia, hiyo ghadhabu inakuachia. Kataa. Keep on praying, keep on praying. Something is happening. Naona hiyo ghadhabu inatoka kwenye hicho kifua. Hiyo hasira inakuachia. Hiyo hasira, hiyo hasira is a spirit, is a spirit. Kataa hiyo hasira, hiyo hasira, hiyo hasira inakupelekea unafanya mambo unayoyajutia, inakupelekea unafanya mambo unayoyajutia. We ikatae, is a spirit. Sio kawaida ukawa na hasira hivyo. Kataa hiyo hasira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inapita kwenye moyo wako, damu inapita kwenye nafsi yako, damu inapita kwenye nafsi. Kataa hiyo hasira, kataa hiyo hasira, hasira za kurithi, hasira za kurithi. Kataa, kataa, kataa hiyo hasira. Something is happening. Keep on praying, keep on praying. Zile familia zinazobeba hasira, ile familia inayobeba hasira, zile koo zinazobeba hasira, yale makabila yanayobeba hasira, wewe umeitwa ukatae. Kataa, kataa kwenye ukoo wako, kataa hasira kwenye ukoo wako, kataa, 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 kataa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inaondoa huo moyo wa jiwe, huo moyo wenye hasira, inaondoa, inakuwekea moyo wa nyama, inakuwekea moyo wa nyama.
Sema kwa jina la Yesu, hisia zilizoharibiwa kwa hasira, ewe roho ya hasira, roho ya hasira itoke, roho ya hasira itoke, hasira itoke. Tulia kimya, tulia kimya. Kuna watu hapa walipakwa mafuta ya simba kwa mapaji yao ya uso ili tu wawe wakali. Hasira zao ni ukali wao ni kwa sababu ya hasira. Yes, wafunguliwe, wafunguliwe. Waliopakwa chochote, iwe ni mafuta yoyote walipakwa, iwe ni mila ilifanyika ili wawe na hasira, iwe ni mila ilifanyika wawe na hasira, iwe ni mila. Wale ambao hasira zao ni kwa sababu ya mila, wale ambao hasira zao ni kwa sababu ya mila, Wale ambao hasira zao, hasira zitoke kwenye mioyo yao. Hasira, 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 hasira iliyopelekea maamuzi mabaya. Hasira, hasira, hasira itoke, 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 hasira itoke. Fire, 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 fire. Hasira itoke, hasira itoke, hasira itoke. Hasira iliyopelekea ukaharibu kazi, hasira iliyopelekea ndoa ikaharibika, uchumi ukaharibika, uzao ukatoka. Hasira iondoke leo, hasira iondoke leo, hasira iondoke leo. Fire, fire. Sema kwa damu ya Yesu, ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? Tamka tarehe ya leo. Sema na kuhimidi, umenipa kuiona leo. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naileta tarehe 19, naileta tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25. Naileta Jumapili ijayo, hata kabla sijafika. Lakini mauti yoyote, mauti yoyote, mauti yoyote iliyopandikizwa katika hizi tarehe, ile mauti iliyopandikizwa, ile mauti iliyopandikizwa ili Krismasi ya mwaka huu ture kwa uchungu, ture kwa huzuni, ninaikataa hiyo mauti, ninaikataa hiyo mauti, ninaikataa hiyo mauti. Kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa, kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti. Ufe uende wapi? Misiba itokee kwa ajili gani? Kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti. Sisi madhabahu ya Reality tunakataa mauti, tunakataa mauti, tunakataa mauti, tunakataa mauti. Ikatae hiyo mauti, ikatae hiyo mauti, ikatae hiyo mauti, ifukuze hiyo mauti, ikatae, ikatae, ikatae hiyo mauti, ikatae hiyo mauti, ikatae hiyo mauti. Eli mwisho mwema, kataa mauti, ikataa. Baba, ninakataa. Hakuna atakayepuputika hapa, hakuna atakayedondoka hapa, hakuna atakayezikwa hapa, hakuna atakayeimbiwa parapanda, hakuna atakayeimbiwa tuonane milele. Sisi na nyumba zetu tunakataa mauti, tunakataa maturubai ya msiba, tunakataa sare za msiba, tunaikataa mauti, tunaikataa mauti, tunakataa mauti na magonjwa, mauti na magonjwa, mauti na magonjwa, mauti na magonjwa. Wewe uchungu uliyepelekea mauti, Yesu alikushinda. Wewe uchungu, Yesu alikushinda, akatufufua, jiwe likaviringishwa. Kataa hiyo mauti, kataa hiyo mauti, kataa. Sema mimi. Tamka majina yako matatu. Mimi John Christopher Sembatwa, tamka ya kwako. Popote waliponiwekea mtego wa mauti, iwe ni kwa ajali ya barabarani, ajali za barabarani, iwe ni ajali za angani, ajali za kwenye maji, ajali za moto, ajali yoyote ile walioitengeneza mwisho wa mwaka ili mauti ihesabike juu yangu, juu yangu na walioko nyuma yangu, na walioko nyuma yangu, juu ya watoto wangu, juu ya wote wanaonitegemea, juu ya wazazi wangu, juu ya wazazi wangu. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? Kuwapi kushinda kwako? Yesu na akukemee. Mauti toka, mauti toka. Iondoe, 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 iondoe. Yeah, premature death, premature Premature death, premature death, premature, premature death, premature death, premature death. You have to go. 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 Premature death, premature death, premature death, premature death, premature death, premature death, premature death. Sikia. Shika mkono wa mwenzako hapo. Shika. Kwani wawili wawili tu. Shika mkono wa mwenzako. I want us to defeat this spirit of premature death. Bwana Yesu asifiwe. And me, I'm going to stand on the altar. Katika nafasi yangu ya ukuhani. Nikikataa kuna kuzikana hapa. Huyo uliyemshika mkono anawakilisha ndugu yako. Tukishaingia kanisani tuna nasaba ya Kristo, sio? Ambaye hayuko hapa. And if there's any spirit of death kwa ndugu zetu, tunakataa this Christmas hatutakula kwenye misiba. Hallelujah. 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 Sema katika jina la Bwana. Huyu anawakilisha asiyekuwepo. Lakini mauti popote ilipo iondoke sasa. Nakupa dakika 3, kemea hiyo mauti, ikatae, ikatae. Ikatae. Wewe unajuaga kuna wanakufaga namna gani? Unajuaga wanakufaga namna gani? Ikatae hiyo mauti sasa. Ikatae hiyo mauti sasa. Ikatae hiyo mauti sasa. Mauti kwa magonjwa ya figo, mauti kwa magonjwa ya moyo, mauti kwa magonjwa ya ini, mauti kwa sababu ya pressure, mauti kwa sababu ya kisukari, mauti kwa sababu ya ajali, mauti kwa sababu ya watu kupigwa kwenye ugomvi na kuanguka na kufa. Ewe mauti, mauti, ewe mauti, mauti, ewe mauti, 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 toka, achia wana wa Mungu, toka, achia nyumba zetu, toka, achia nyumba zetu, toka, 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 mauti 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 toka kwenye barabara, mauti toka kwenye barabara, mauti toka. I see people they are praying. Ninaona watu wanatoka kwenye mauti, ninaona nyumba zinatoka kwenye mauti, ninaona nyumba nane, nyumba nane zinatoka, nyumba nane zinatoka, nyumba nane zinatoka. Mauti ukiwa ofisini, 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 mauti ukiwa ofisini. Wale waliowekwa kwa ajili ya familia, wale waliosimamishwa kwa ajili ya familia, waliobeba majibu ya familia, wale namba moja katika familia, waliowekewa mitego ya mauti, waliowekewa mitego ya mauti, hiyo mitego iondoke, hiyo mitego ipigwe, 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 pa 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 pa. Baba, sitakufa kwenye ajali Mungu, sitakufa, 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 wala nyumba yangu hawatakufa, wala wazazi wangu hawatakufa. Na ikataa mauti waziwazi, ikiwa juu ya hii madhabahu iliyobeba machozi yangu, machozi yangu na majasho. Baba, ukaikumbuke. Karabasakata kata. My Jesus, endelea. My Jesus, endelea. My Jesus, endelea. I've never seen this spirit of prayer. Endelea, endelea, endelea. Niyo mauti inaondoka. Niyo mauti inaondoka. Niyo mauti inaondoka. Wengine walikwisha wekewa mauti.
Na wamezikwa tayari, lakini nawavua hizo sanda, nawavua sanda za mauti, nawavua sanda za mauti, nawavua sanda za mauti. Natoa hiyo mauti, natoa hiyo mauti, naitoa hiyo mauti, naitoa hiyo mauti, naitoa hiyo mauti, naitoa hiyo mauti. Itoe ikatae, itoe ikatae, itoe ikatae, itoe ikatae, ikatae, ikatae hiyo mauti, ikatae hiyo mauti. Sema kila mtego. Asaidiwe huyo. Sema kila mtego, kila mtego, kila mtego unaoitwa mtego wa mauti. Sema navaa chepeo ya wokovu na nashika upanga wa Bwana aliyefundisha mikono yangu vita. Katika mkono wangu mmoja nilionyosha. Ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Kuwapi kuharibu kwako? Kila nafsi mauti, kila nafsi mauti ulioihesabia kuidondosha ili isiingie Christmas ya mwaka huu, ili isiingie Christmas ya mwaka huu, iwe ni mtego wa barabarani, mtego wa magonjwa, mtego wa magonjwa, mtego wa kutokea mahali ambako watu wanagombana na nakuwasuluhisha, alafu silaha ikaniangukia, jeraha likanipata la kunipelekea kutokuiona Christmas, kutokuona mwaka unaokuja 2023. Mimi ninasimama leo kinyume na roho za mauti, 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 roho za mauti katika njia yoyote ile, katika njia yoyote ile, roho ya mauti katika njia yoyote ile, katika njia yoyote ile, damu ya Yesu nenda, damu ya Yesu nenda, damu ya Yesu nenda, damu ya Yesu ondoa hiyo mauti, iondoke. Haya, peleka damu kwenye njia, peleka damu kwenye njia yoyote. Unaweza wakatumia kisa chochote, unaweza wakatumia njia yoyote. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Anga inaturuhusu kuishinda mauti, siku inaturuhusu tuishinda mauti, siku inaturuhusu, siku inaturuhusu kuishinda mauti, tarehe inaturuhusu kuishinda mauti. Hebu tuikatae mauti, tuikatae mauti, tuikatae mauti, tuikatae mauti. Pa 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 pa. Ikatae roho ya mauti, ikatae.
Sema kwa jina la Yesu, ewe uchawi ambao mnatutafutia mitego ya mauti, nakataa uchawi wa mafundo, iwe ni sababu ya ofisini, mazingira ya nyumbani, mazingira nilikozaliwa, mnaotaka wazazi wangu walie, mnaotaka nyumba yangu walie, mimi nasimama leo. Mlifanya gizani, mkatengeneza na tarehe, lakini mimi leo nuruni mwa Bwana nimeshika kombeo na sasa nairusha, nategua mipango yenu ya mimi kuzikwa. Sema sitakufa, bali nitaishi, wala nyumba yangu haitakaliwa na mauti. Wenye watoto sikieni matumbo ya uzazi, wanaume sikieni viuno. Sema sitazika uzao wangu. Sema mara tatu kwa sauti. Sitazika uzao wangu. Sitazika uzao wangu. Ya pili, yani hata kama huna mtoto wewe shika tu, nani ajuae? Labda unatakiwa uzao utoke upatikanike awamu hii mara hii. Sema uzao wangu sitauzika. Mauti hautaanguka juu ya uzao wangu. Ewe mauti, ewe mauti, kile kilio cha uzao mlichokitayarisha ninakipangua kwa damu ya Yesu. Sema sitaufukia kwenye ardhi. Hata kama wao wameinua ibada za ishara, wafukiwe kwenye ardhi, mimi nakataa leo. Shika sikio lako la kulia. Nilikuwa namaliza, lakini Roho Mtakatifu kanikumbusha ushuhuda mmoja. Jumapili iliyopita tuliomba kwa habari ya taarifa zenye majibu. Alafu kesho yake mwanangu mmoja akaniambia, baba, nimepigiwa tu simu muda si mrefu, nimeambiwa mbona sijaenda kusaini mkataba wa kazi, walishanipa muda mrefu. Tukiwa tunaomba hapa sasa hivi, Mungu kaniambia kuna watu ambao taarifa zao zenye majibu yao wanatakiwa wapate wiki hii before Christmas. Because I even see you ukimwomba Mungu, ukimwambia nataka nisherekee Christmas hii with a testimony. Nataka nisherekee Christmas hii with a testimony. Nataka nisherekee Christmas hii na ushuhuda. Sema kwa jina la Yesu, kila taarifa yangu iliyobebeshwa mauti, iliyobebeshwa mauti, sema kila taarifa yangu iliyobebeshwa mauti isinifikie. Damu ya Yesu, ondoa hizo mauti juu ya taarifa, juu ya hizo taarifa. Sema damu ya Yesu, ondoa hizo mauti juu ya taarifa. Damu ya Yesu, ondoa hizo mauti juu ya taarifa, juu ya taarifa, juu ya taarifa. Kataa hiyo mauti juu ya taarifa. Kataa hiyo mauti juu ya taarifa. Kataa hiyo mauti juu ya taarifa. Kataa, kataa, kataa. Pray, pray. Kataa, kataa, kataa. Kataa hizo taarifa. Kataa hizo taarifa. Kataa hizo taarifa. Wafanya biashara, kataa taarifa zenye mauti. Kama ni mikataba, kama ni malipo, kama ni new contract, kama ni kukumbukwa, wakuite. Hii wiki ikawe ya heri ya taarifa njema. Hii wiki ikawe ya taarifa njema. Hii wiki ikawe ya taarifa njema. Ninafungua hizo taarifa. Ninafungua hizo taarifa. Ninafungua hizo taarifa. Ninafungua hizo taarifa. Nafungua, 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 nafungua. Taarifa ziachiliwe. Taarifa ziachiliwe.
Taarifa, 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 taarifa. Baba, nafungua taarifa za utumishi wangu, nafungua taarifa za neema katika utumishi, neema katika ahava, neema katika ahava. Ninafungua hizo taarifa. Mauti isisogelee hizo taarifa, mauti isisogelee taarifa za promotion za watu, ongezeko la watu, mikataba mipya ya kazi, taarifa za ndoa, taarifa za kulipiwa mahari. Mauti isikae, taarifa za uzao, taarifa za uzao. Sema asante Yesu. Sema najitabiria mema katika Jumatatu yangu ulionipa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Christmas ya mwaka huu sitaipokea kinyonge, maana ni Kristo anazaliwa, ni maadhimisho ya siku ya heri. Hii wiki ikawe heri kwangu. Mpe Yesu makofi. Keti hapo ulipo.